There are people who purport to represent Muslim interests in our country.
Well, I think it's about time someone has raised this issue.
They were created by Fred Matiang'i and Kibicho to divide the Muslims, to speak about the Muslims. They are led by a man called Juma Ngao.
Because I've been addressing the same issue since this happened.
Bwana Yesu asifiwe.
Ala.
Kwanza tunampa Mohamed Ali masaa 72 aombe msamaha kwa Waislamu wa duniani, si Kenya.
Raila Amolo Odinga awe rais wa Kenya.
Tunakuomba ya Allah, wale wafuasi wa chama cha ufisadi Daima Alliance usiwape uongozi.
Na nimekuwa nikiwaeleza ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba this guy, he is not there to represent Muslims. He is not there to speak on behalf of Muslims.
Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hageuzi mambo ya watu mpaka watu wenyewe wabadilike nafsini mwao. Kama nyinyi mwataka kesho muone hii Kenya ni kabila moja peke yake, chagua Ruto.
Yuko hapo kuwafurahisha na kusema yale ambayo yanawafurahisha mabosi wake.
Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mlioamini semeni kweli na mcheni Mungu na semeni maneno ya ukweli, ukweli kabisa. Rais anayefaa kukaa kitini Kenya nzima kwa sasa ni huyu mzee hapo.
Ikulu ni ya taifa, ni ya Waislamu, Wakristo, Wahindu, Wazawakaya, Njuruncheke, dini zote ile ikulu ni yao. Kama ikulu na mapepo ni dini zote zialikwe zikatoe mapepo.
Haya, sawa, asante Juma Ngao. Asante sana. Utahubiri maneno ya kutenganisha Wakristo na Waislamu. Hiyo haitafanyika hapa Dabaso. Sawa sawa. Wewe nenda kae boss. Nenda kae, nenda kae, nenda kae, nenda kae. Nenda kae.
Today I am putting you on notice. You don't represent Muslims. Juma Ngao. You represented Kibicho and Matiang'i and the Uhuru government that left. There is a new government that respects Muslims.
So, whenever you see this guy on stage saying he is speaking on behalf of Muslims, please do us Muslim a favor and remove him.
They were created to divide the Muslims, to speak about the Muslims.
Because we have most wonderful sheikhs to represent us.
Usipende kumweleza kila mtu neema yako.
Tegeni masikio kwa makini.
Soomaaligu waa luqad Muslim.
Singoje mpaka mtu aje afe, sasa ndio wewe unajitokeza. Ulikuwa wapi miaka yote hii?
Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ya kwamba akikupatia neema yoyote ukamshukuru atakuongezea.
Kuisoma Qur'ani ndio kuisoma secular.
Kuna kijana mmoja hapa ananiambia kwamba shule ambaye dada yake anayosoma hawaruhusiwi kuvaa hijab.
If you have a problem with hijab, our girls and our wives and our sisters wearing hijab, and you are in Kenya, then you better leave this country because they will wear hijab.
Saha diku, jogoo amewika. Watala as-subhu, na usubuhi imepambazuka. Wastaiqadha an-nasu, na watu wameamka.